من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، ألزاد أبقي أم لطول مسافتي، أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي. إخوة الإيمان، nichukue fursa hii pekee kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, mimi pamoja na walokuwa mbele yangu wenza wangu. Kwa nini tumshukuru Allah? Kwa sababu mpaka leo lazilna ahyaan, bado tunapumua bila kupeleka application yoyote. Lakini pia tusiwe bakhili, tumtekee rehma na amani na salamu zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Leo na kalmata wajiz, na neno fupi tu. Neno lenyewe limekaa kama kauli taarifa. Siku ya leo ni siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne, Kiswahili fasaha, siku ya Jumanne. Siku hii ya leo ni sawa na tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2022. Tarehe ya leo hii, ndugu zangu wa Kiislamu, kuna baadhi ya mambo yametangulia nyuma huko tumeyasema sana. Sasa leo ni pahala pake, na ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikikupeni ushawishi kidogo na raghba na hamasa ya jambo hilo, nisitumie dakika nyingi, kwani hata leo yenyewe niko bize kweli kweli. Na hata sikujua kwamba leo ningefanya kurekodi kukaa location, lakini kutokana na taarifa hii imenibidi nije. Lakini taarifa njema ya wale habaibu wetu lazima tuwaeleze, mambo yasiwe mufajaa, isiwe fajatan, mbona hatukuelezwa? Kwa hiyo lazima tueleze. Ilitokea safari ya Kenya kipindi cha nyuma, tukasema insha Allah. Safari ilitangazwa zaidi ya mara 3 mpaka mara 5, lakini ilitusaidia sana. Hata kuna kipindi miongoni mwa watu ambao walikuwa watupokee sisi ni watu matabib, lakini tiba ambazo hazihusiani na tiba za kisunna. Kwa hiyo kutoa distance kwetu na kumwelekea Allah ilitusaidia. Hatukuandamana na watu hao, tunawashukuru sana kwa kutukaribisha. Ya rate tungeandamana nao basi sifa yetu pia ingeharibika. Kwa hilo hatuwezi kusahau fadhila ya Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini siku ya kilele ya safari hiyo ilivyofika, twataka tuondoke sasa, ikawa imebakia istikhara. Na hili Mtume ametufunza kwalo, tukafanya istikhara. Istikhara haikutupa majibu ya sawasawa, tuliakhirisha. Lakini siku tulivyosali tena ilivyoonesha, basi nasi tukaamua tufanye safari. Na kwa kweli kile ambacho tulijia ilikuwa faida kwetu. Funga mlango huo, ilikuwa faida kwetu na hata faida kwa wenza wetu tuliowafuata huko. Mpaka leo tuna hamu na mapenzi ya kurudi Mombasa, na inshallah one day yes, siku moja tutakuja hapo Mombasa. Lakini mbele yake ikatokea kidogo safari kama ya South, ikatokea kidogo safari tena kama ya USA, lakini pamoja na UK. UK pule kule nakumbuka pia tulikuwa na kibranchi chetu kule na bado chaendelea, na tumepata habaibu wengi zaidi katika nchi ya UK, na tutakwenda insha Allah, ambao hata mazingira washatuandalia. Lakini imekuja safari ya ghafla tena ya USA. Kipenzi chetu amefika hapa na anatamani tumtaje jina lake, tutamtaja. Maanake watu wanabisha kwamba shekhe kama yule hawezi kukufikia weye.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa zaidi ya mashehe, lakini mwaliko wa mtu yoyote alikuwa akiupokea. Huyu bwana tutamtaja amma karib, si sasa, lakini kwa mapenzi yake mengi kwetu ametuambia kipindi hiki ni kipindi cha baridi, hasa mwezi wa 12. Hasa mwezi wa 12, na ukizingatia sisi ni watu wa Dar es Salaam ambako kuna joto kubwa sana. Kwa hiyo tutasubiri kipindi hiki tata kiondoke, kwa sababu watu watakuwa wanabakia majumbani, nasi tunafuata watu hasa. Kishapita kipindi hicho insha Allah, na hapo napo tutakuja kwa ajili ya kumtangaza Allah. Lakini pia shughuli zetu ni tiba za kiasili, kuwasomea watu dua, na hili ni jambo la fahari kwa sababu dua ni ibada kubwa sana. Adua ni ibada kubwa sana, maombi ndiyo ibada. Tutakuja insha Allah na tutatoa taarifa hiyo. Lakini pia tuna habaibu wengi pia khila wengi katika nchi ya Oman, na watu wa Omani ni watu wa karimu. Sayyidina Amr ibn As radhiyallahu ta'ala anhu, nakumbuka ndo alipeleka barua yake huko na ikapatikana fathu kubwa kwa sababu yake. Mungu amwie radhi sahaba huyo na wengine wengi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo Omani pana historia nyingi hapo. Hapo Omani pana historia nyingi sana ya dini. Kwa hiyo ni mji mtukufu na watu wa Omani wamesifiwa, ni wakarimu. Watu wa Omani kwa kweli wametutembelea sana huku. Watu wa Omani wametutembelea sana huku, na nafikiri Omani tuna vipenzi wengi pengine kuliko nchi nyingine yoyote ile. Na ni siku nyingi tumetakwa sana tuje hapo Omani, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa hajaandika hiyo tarehe, ikanibidi mpaka wao wanifuate huku. Nashukuru sana zawadi za Omani. Watu wa Omani wana takrima kweli kweli, ni wacha Mungu, na ndio maana watu wengi Tanzania wanakwenda kama khuddam kufanya kazi kule kwa sababu wanapata. Na hata leo nilikuwa nikizungumza na binti mmoja yuko Omani kule, anasema inshallah na nyumba yangu niimalizie malizie, nipige pige kazi, kwamba wanapata. Wengi wao wanapata, wachache ndo watapata mitihani, hakuna pasipokuwa na mitihani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabarikie, barakallahu fil khidma, watu wote wanaofanya khidma katika nchi hiyo na uongozi wao na nchi yao kwa ujumla na serikali yao. Mungu aibarikie sana nchi hiyo. Tumepata kutoka kwao misaada mbalimbali ya tende miezi ya Ramadhani, lakini kuna kipindi pia tulipata takrima mpaka ya makanzu. Hata leo nimekosea tu, ningekumbuka ningevaa ile kanzu yangu, maana nililetewa kanzu zile za ikram, za misaada kutoka nchi hiyo. Zilikuwa nzuri kweli kweli, ila moja ilikuwa nzuri zaidi, na yule alioleta alikuwa mwanamama, alisema shekhe, na wewe ukiona inaokufanya chukua, inaokufaa chukua. Sasa siku zote huwa linatengwa fungu la mgawaji kabla ya wanaogawiwa. Nikapata ile nzuri nikachukua, mpaka leo namwombea dua sana mama yule. Lakini pia hata hapa tunapokaa, kwa sababu alifika hapa mama huyu akatuletea pazia za nyumba nzima, naona zilinifaidisha mimi na zingine niligawa. Kwa hiyo pia senta yetu ya dua aliipendezesha. Dua zote zinazoendelea hapa zimpate mama huyo. Ama safari hii tulipanga visafari vingi mbele yetu, kuliko kuna safari ya umra mpaka nishaiota safari hii, na ndoto hii ilikuwa ni ya kheri, ni ya kweli, ila kuna jambo limetokea limezidi sana, imenibidi niliweke wazi. Yuko mama mmoja au iko familia kule Omani. Familia hii sasa ni katika familia nyingi na ni mara kadhaa sasa ujumbe wao kwamba wao ni family nzima, hawezi kuja mtu mmoja mmoja, gharama ni nyingi. Lakini wao walikuwa wanaomba tuwatembelee wakapate dua familia hii Omani siku hizi, ndio maana nikataja tarehe ya leo. Lakini katika nchi hii kwa ikramu yao wakasema na kuniraghibisha zaidi kwamba insha Allah pia tutakuwekea pahala utake mwenyewe kama ni mwezi mzima, ili uwasaidie na wengine. Sadaka yetu uje shekhe, na ukishakuja shekhe wetu, sambamba na hilo pia kuja kwako ni sadaka kwetu, muda wako utakuwa juu yetu, Lakini mbali ya hivyo pia na watu wengine wasaidike pamoja na wewe. Kwa hiyo tutakuwekea sehemu pia watu hao waombee Mungu wenye shida zao na kadhalika. Na hili jambo litakuwa ni kweli kwa sababu tuna watu wengi sana. Tuna watu wengi hapo Omani hapo. Watu ni wengi kweli kweli hapo Omani. Kwa hiyo taarifa hii nikaona niitoe na nieleze hii safari itakuwaje na nieleze safari hii itakuwa lini. Safari ya Omani itakavyokuwa, kwanza kabisa, inshallah kheri, lengo la kuja na kundi hili lilokuwa nalo mbele yenu. Hili kundi lilokuwa nalo mbele yenu hapa nina maukhta na makaka na madada kulia na kushoto, na watu wazima na vijana, kasoro watoto hamna. Kwa hiyo kundi hili limetimia kweli kweli. Hili kundi ni kubwa, kama sijakosea sana, limebakia jingine kama hili. Limebakia jingine kama hili. Wako wasomaji wanaume na wanawake pia katika shughuli hizi za tiba, na wote wamewiva. Wanaume ni watu ambao wanafuata sunna na uvaaji wao ni hivi 24 saa. Hapa kwetu hatutaki mtu ambaye hatekelezi sunna. Na wanawake nao uvaaji wao ni hivi hivi kama tunavyowaona. Mwanamke ana uwezo wa kufanya qiraa, wa kufanya tiba ya aini na hasad, ana uwezo wa kumfanyia hijama mwanamke mwenzi wake. Tumefanya hivi ili tusimtie mtu ghera juu ya mke wake, abakie mikono salama. Na wababa nao wanaweza qiraa, wanaweza hijama na wanaweza mambo mengi kadha wa kadha. Kundi hili lilivyokuwa kubwa haliji Omani. Kundi hili lilivyokuwa kubwa haliji nchi ya Omani lote. Nataka kusema kwamba hata hivi sasa nilikuwa nikizungumza na mtu anapanda ndege anakuja kutoka Marekani kwa ajili ya kuja kupata dawa, tiba na dua, lakini na wengine wako nchi mbalimbali, na mwingine nafikiri ataingia leo kutoka Kenya wa maashbaha dhalika. Sasa watu wanakuja. Sasa wale watu namna wanavyokuja, hili kundi mambo aliokuwa nayo Sheikh Othman Michael ameliambukiza kundi lake. Sheikh Othman Michael anajifakhiri si mchoyo wa elimu, kwa sababu hata katika online anaeleza mambo mengi wazi wazi. Hata juzi amekuja kijana muhadhiri, vijana wengi chipukizi na wachape kazi. Amekuja akanionyesha baadhi ya video na baadhi ya nasaha anazozitoa. Anasema, Sheikh, nikushukuru sana, Mungu akubakishe. Na mimi nikasema amin. Nimejifunza baadhi ya dawa kutoka kwako na mimi nimethubutu. Kwa kweli nimepata comments nyingi, simu nyingi za mbali, na ninapata hata ugali. Kwa hiyo watu wa mbali nafundisha wazi wazi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, sembuse hao walionizunguka. Na ndio maana kwangu mimi kazi inakuwa ni rahisi kidogo. Nikimaanisha ya kwamba mguu wangu utakapotoka hapa hapa kwami kitu, hapa hapa kwami kitu, uongozi upo. Nikiondoka mimi yuko anayekamata chini yangu, wa chini yangu akiondoka yuko mwingine, na watu wote wanakubali kuongozwa, wala hakuna shida, na kila mmoja anajua akiingia hapa afanye nini, wanafahamu vizuri, wanafahamu vizuri. Kwa hiyo ile tiba ninayofanya mimi, kila unayemshika ndio tiba hiyo hiyo, awe mwanamke awe mwanaume. Kwa hiyo kama tunapata dharura ya kuondoka, mtu aseme aya, sasa nimekuja sasa, kumbe shekhe hayupo. Na ili niliondolee ukakasi, maana kuna mwingine akija ni kitu kidogo tu, lakini hataki eleza, sema nimeongea na shekhe mwenyewe. Lazima umueleze, anapokwama anajua atanipata wapi hata kwa simu. Kwa hiyo nitakapotoka, hata Allah asema wala hamwezi kutoka katika njia ya Mungu kafa wote, lazima kidogo wengine watabakia. Kwa hiyo nitakapotoka, chama chetu hiki bado kita replace, kitafiti wale ambao wapo njiani, hata wasikate tamaa, waje inshallah kheri, watapata kila kilichokuwepo sahihi. Lakini pia kwa upande mwingine, wale watu ambao kwa mfano wapo Katari, kuna ndugu yetu huyu japo hajui Kiswahili, anaongea Kiarabu. Huyu Katari huyu ametuita sana, lakini nimekubaliana naye nikaweza nikamtumia vijana pia. Nikimtumia kijana yale yale mambo ya Sheikh Othmani ndo mambo ya kijana huyo Atahifadhi macho, hatakuwa na tamaa, atakuwa na nidhamu, atakuwa anafanya adhkari na atafanya tiba kwa usahali uliokuwepo mkubwa. Na hawa vijana sio wa kuokota okota, nao historia nao, mwingine si mwaka, si miaka miwili, si miaka mitatu, mpaka miaka 10 tunao. Kwa hiyo si kwamba ni watu juu juu, wajanja wajanja, nawafahamu vizuri sana, nafahamu vizuri sana ndugu yangu mpenzi msikilizaji. Naomba nisikueleze Omani ni kesho, ni kesho kutwa, nikueleze kwanza haya mambo ya kukuhamasisha. Inshallah kheri, tutakapofika Omani bimashiatillahi subhana, atakapotaka Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, tukifika hapo Omani, tutakapopata senta yetu, kwanza kabisa tutashughulika na baadhi ya majini. Majini wengi tutapambana nao, lakini kuna baadhi ya majini wanaitwa ruhu arwah. Hawa ruhu arwah ni mashetani wakorofi ambao wana tabia ya kushambulia watoto. Mashetani hawa hata katika mji wa Mombasa, kwa uchunguzi wangu mfupi, wamejaa tele ruhu arwah. Vijana utakuta watoto wadogo vifafa hata kwa siku mara 20, mtoto ndani ya nyumba kutishwa tishwa, kulia, ama mtoto kutokufahamu masomo darasani, na mara nyingine kama kuchanganikiwa mtoto huyu, yani mtoto kuwehuka au kutokusikia au tundu kupita kiasi. Kuna majini maalum wanaitwa ruhu arwah, basi hawa hutibua sana watoto. Ukimwona mtoto wako anaila haeleweki, mpaka unasema nimpe maji gani, mtoto wangu amepatwa na nini? Basi ruhu arwahi anamsumbua. Inshallah khairi. Ana dawa zake. Hapa tuna dawa maalum za mashetani kama pisi 8. Hapa kwa ajili ya watoto kuna dawa maalumu. Kwa mfano dawa za watoto hapa, akipata mtoto dawa hizi hapa, akipata mtoto dawa hizi hapa, basi unakuta ruhu arwah anakoma. Kwa dawa tutachelewa, lakini kama hizi ni dawa za watoto. Sambamba na hivyo pia tutakuja ambayo ni kesi kubwa, na hapo kwa watu wetu ambao wanatufuatilia nimezisikia sana kesi hizi hapo Omani, na Mungu awarehemu sana. Matatizo haya, kuna shetani anaitwa Ummu Subian, Maimuna, Makata, Rahani, Jabali na Ashiki, ambao ashiki hao wako aina tatu, lakini wa katikati yake hawa ni mashetani ambao huvuruga mahusiano, hutia chuki ndani ya ndoa, huwasababisha watu kudai talaka kwa nguvu au kukosa ladha ya tendo la ndoa au wanaume kuishiwa na nguvu. Hawa mashetani karibia aina tano wanasumbua kweli kweli. Hawa nao tumewabebea dawa zao, akiwa mkubwa wao tunamuita kwa jina la Mahaba. Hawa mashetani hawa, kwa wale ambao wanasumbuliwa na mahusiano, karenda zao hazisimami au zinaenda hovyo, mimba zinaporomoka, matumbo yanakuwa makubwa, wamejazwa hewa, vitu vinacheza tumboni, basi hawa nao inshallah tukija tutadili nao. Hasa wanawake wanaonewa sana sana na mashetani hawa. Lakini pia sambamba na hivyo kuna shetani anaitwa Zuhura na Zohari na Bedui na Murafahi pamoja na wengine. Hawa mashetani hawa ni wengi, lakini kazi yao kubwa ni kuhusudu watu, kuzuia mafanikio, mtu kuharibikiwa na kazi zake, yani mambo yake hayakai hivi, ni hivi tu. Na hata akipata pesa hata haoni amefanyia nini, mpaka anajuta, mpaka mtu asema bora hata nisizipate hizo pesa, hata nikipata leo milioni, kesho sina hata shilingi. Hawa Zohari hawa wanatabu hawa. Inshallah tushafahamu siri zao, na tukija hapo biidhnillahi alkarim, Mwenyezi Mungu, kuanzia tukiwa ndani ya safari tutaanza kuomba dua maalum, kwa sababu dua ya musafiri inakuwa ni yenye kukubalika. Lakini pia sasa niseme jambo moja, tutakapofika hapo Omani hatutofanya kama Kenya, na Kenya tutaenda tena, ila hii tabia tulioifanya kwa mara nyingine tutaithubutu kwa upande wa pili. Yani tukifika hapo Omani kuna shetani anaitwa Ifrit, lakini kuna Jan, kuna Waidadat na Jahari na wengine. Hao wapo karibia aina 9. Hawa ni mashetani, hawana nguvu sana, lakini kuishi majumbani. Hawa ni madudu wale wanakaa majumbani, kwanza wanakuwa wezi na wanapiga vishindo au wanamwaga mchanga katika bati.
Na mara nyingi wanaweza akaja sura ya paka wakawa wanalia kama binadamu, au sura ya mbwa wakawa wanalia kama binadamu. Na mara nyingi wakiwa na ishara hizo unakuta mara mtu anafariki. Kwa hiyo hawa si wazuri, wanaishi majumbani. Ndio maana majumbani kusomwe sana Suratu Baqara, kwa sababu ikisoma Suratu Baqara jini mbaya hawezi kuingia katika nyumba hiyo. Sasa tulipofika pale Mombasa, tulinasa sehemu moja, tulikaa tu kwenye kambi na watu walikuwa wakituitisha twende majumbani mwao, hatukutoka. Labda wale mtu wake za mashehe wetu kwa mfano, tulijisikia aibu, tulitoka. Ila safari hii tukifika hapa Omani, pia vivyo hivyo insha Allah tutazuru katika majumba kuyasafisha. Tutajiorganize wenyewe, tutafanya fanya vipi huku kuendelee, na huko tutaweka muda maalum wa kufanya ziara insha Allahu kheri. Kwa hiyo majumba yatatembelewa na kuwekewa dawa zetu na visomo maalum, kwa sababu kuna baadhi ya watu anasomewa ruqya vizuri, anakaa mzima, shida yake akiingia ofisini kwake au akiingia nyumbani kwake. Hata ni jana tu nilikutana na alahe mmoja, anasema yeye akirudi nyumbani kwake anatetemeka, na nyumba kajenga ya fahari. Anamwambia mke wake, tuhame hii nyumba sasa, itakuwa ina maana gani? Yaani si tumejenga afu tukapangishe. Kwa sababu anakuwa hajiamini, hapati usingizi, mpaka anakuwa na hofu, anahisi pumzi zinambana. Nikamwambia ni shetani anakusubiria huko huko nyumbani kwako. Sasa kuna baadhi ya watu wengi washazihama nyumba, na kuna nyumba zina historia, watu wanakufa. Kaja kaka babu wangu kafa tu, hajachukua muda, alipoingia mwingine kafa. Kwa hiyo hiyo nyumba watu wanaogopa. Hata Mbagala nilioneshwa nyumba moja iko peke yake, nikauliza ile nyumba vipi? Ambia shekhe, ile nyumba hatari kweli kweli, akiingia mtu hata akiwa mpangaji anakufa hapo hapo. Ukijua hizi habari kweli kweli, nikasema ningepata chaneli yake tungeenda kuthubutu humo, tungeenda kuthubutu humo kufanya dua. Kwa hiyo haya majumba haya yatakuja kuwekwa sawa biidhnillahi alkarim. Tutamuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua miji nayo ina mambo mengi. Na rafiki yangu kipenzi nampenda, siku moja alinihusia mbia, alakhe wewe usiende Omani. Unaona mimi nilipofika pale nilikuwa na rafiki yangu kafa, alafu na mimi nilipofika pale wakangusa kidole changu mpaka sasa hivi shekhe chaoza. Nikamwambia nitaenda inshallah. Nitaenda kwa sababu huku kwetu nako kuna tisha, kuna baadhi ya miji inatisha huku kwetu. Huko kwanza nilikozaliwa Tanga kuna tisha. Kuna tisha, lakini sijai kuona shari yoyote. Japo kwetu Tanga ishai korogwa mara mbili nakumbuka. Ila hakuna sehemu inaotisha zaidi kama Sumbawanga. Enzi hizo tunaelezwa. Mimi nishaenda Sumbawanga mjini, nishaenda na Manyele, na nilienda kwa mambo kama haya. Na nikifa Mungu kataka, nikifa Mungu kataka, na huko kote ipo ardhi tutazikwa, lakini hatufi inshallah. Hatufi, bali tutakuja huko, walokuwa wamewekezewa mambo ya sihiri tutawaopoa. Kwa hiyo wachawi tunawaambia wakae vizuri, sisi tunamtegemea Allah, anna quwwata lillahi jamia, nguvu zote ni za Allah. Na Allah anasema wale ambao wanamtegemea sio kwa Mungu, zile nguvu zao iwe ni nguvu za kidola, iwe za kigiza, Allah anasema ni mfano wa ankabut, kama nyumba ile ya baibui, baibui ile. Allah asema inna auhana albuyut, nyumba mbovu dhaifu, la baitu ankabut, ni nyumba ya baibui, kwa sababu baibui, buibui inaitwa baibui ni nguo, buibui au tandabui Kiswahili kizuri. Udhalili wa ile nyumba, akijenga tandabui ile nyumba yake, yeye mwenyewe haimnusuru na mvua wala na jua, anachomeka. Na akipita mama anafagia, basi unakuta kifyagio kimoja ashaondoka, lakini mwenyewe akikaa pale hujiona yupo katika ngome madhubuti, umgusi. Na akiona nzi kaja pale kanasa, unaona kashanasa timing hiyo. Jumba hili si mchezo, lina shoti za umeme, lakini ukifanya hivi ishaondoka. Sasa Allah anazomea nguvu za kichawi ambazo si za Allah, ni zaidi ya hivyo. Sasa sisi kwa sababu tupo pamoja na Allah, ndo tupo kwenye ngome za chuma. Sawa, kwa hiyo zunguza batili, msiogope wala haina haja ya kutahadharishwa. Kwa hiyo tutakapokuja tutasema hayo. Lakini pia vile vile, lakini pia katika hali hiyo tutafanya tiba zilizokuwa sahihi ambazo hazina shirki ndani yake. Tiba zilizokuwa sahihi ambazo hazina shirki. Kwa hiyo nataka niseme sasa, Nimalizie maneno yangu kwa wito nitakaotoa. Pia tukifika huko, si kwamba watu wote wanaumwa majini tu, na zile dawa za kisumna ambazo tulizizungumza sana, fuatilieni katika page yetu, katika Insta, katika YouTube, katika TikTok. Hebu fuatilieni, mtaona katika Facebook zima huko zote. Sawa eh? Pia kuna matatizo ya kina baba. Pia matatizo haya yapo na wao tutabebea dawa zao. Afadhali uwe na tatizo la kufika kituoni kwako haraka kuliko huwezi kabisa. Hii ni idhlali na huo ni mtihani, watu itakiwa wasaidiwe. Dawa zao ziko mbele, watabebewa. Lakini kuna matatizo pia vile vile ya uvimbe katika tumbo, siku hizi yamekuja kwa kasi. Ziko dawa za kiasili tumechanganya changanya, tunaona zinawasaidia watu bila madhara. Ziko mfumo wa chakula tu pia vile vile wamebebewa. Lakini matatizo mengi kwa ajili ya ukali wa maisha na mawazo, pressure watu zimewakamata, pamoja na ulcers, madonda ya tumbo, pia vile vile dawa zao wamebebewa vivyo hivyo. Dawa zao wamebebewa vivyo hivyo. Baadhi ya watu tutasafiri pamoja na wao, lakini wengine watabakia, pengine wakafuata. Huwa tunajigawa insha Allah. Lakini kama tutasafiri safari hii kwenda Oman, tunasema bismillahi, ndo safari zishaanza. Tukirudi Omani tumewahi, basi tutaenda hapo Umra. Tumechelewa hata Ramadhani tutaingia, na tukiingia tuingii hivi hivi. Pia Saudi Arabia tunapeleka vile vile dawa za kiasili hizi za mashetani na dawa zingine za kisuna nyingi, na tuna watu wengi na tunawafanyia sana ruqya online, na huku pia wamekuja mara kadhaa ndugu zetu wa kule. Kwa hiyo tutaenda, ni wanasema ni hija na haja. Pia tukienda tutakabiliana na wao, lakini tukirudi na hapo Marekani tutaenda pia vile vile, na hapo Uingereza hasa pia tuna hamu ya kwenda sehemu hizo, japo tuna uzito wa kusafiri. Lakini kama tutaenda safari hii, basi safari hii Mungu ajalie ifungue na safari zingine. Katika fikra kwa haraka haraka, tuna nia ya kutembelea nchi 10. Tuna nia ya kutembelea, hiyo ni siaha, ni matembezi, lakini pia ni kueneza kheri, haikatazwi. Waende wasanii wa Bongo Movie, kwa nini sisi kama Waislamu tusiende? Ipo haja kwenda kubadilishana mawazo, na si pia tukienda tutasoma. Kusafiri ni kusoma. Kama itatokea safari, kuna kitu kimoja tu kuna kitu kimoja tu sijakieleza. Hichi ndo kitakachofanya Aura Sharp Switch kuwa open. Hichi ndo kitakachoruhusu safari ya Omani. Nimesema leo ni tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka elfu ngapi? Mwezi wa 11, samahani sana. Mwaka 22, sawa eh? Mwaka 22 huu, sawa eh? Siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne hivi sasa tuko na saa 8 tushaswali dhuhuri. Nitawaomba waandishi wetu rekodi yetu hii kwa sababu ya taarifa wairushe leo leo. Bimaana usiku wa leo mimi nitafanya istikhara. Usiku wa leo nitafanya istikhara mimi na kundi langu nalo nitalikalifisha kila mtu afanye istikhara. Kile ambacho nitakiona asubuhi mimi mwenyewe na hawa watakachokiona, tutajumlisha ndoto zetu hizo tulizooneshwa na Allah, zikiwa zimetiki, basi tutawaita tena waandishi wetu hawa, tutawaeleza ya kwamba tayari safari imetiki, sasa itakuwa mji gani na itakuwa siku gani. Na yule ndugu yetu anasubiri ndoto yetu ya leo itasemaje. Allah akitia saini, tunaamini kutakuwa kuna kheri, na tutakao washika vichwa tunaamini watapona, kwa sababu innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Kila mmoja analo alolitilia nia. Sisi nia yetu watu wakapone. Kwa hiyo tukiona tumeafikishwa, nia yetu inasema watapoa, watapoa. Kwa hiyo tutakuja kwa jambo hilo moja kwa moja. Lakini pia tukiona tumeelezwa kwamba hatufai twende, hatutoenda, tutaivunja safari. Kama tutaivunja safari, haina haja mpate ripoti kwa online zote hizi. Nitumie fursa hii online ya Othman Michael Online TV, laini moja tu, muta subscribe, mtaitizama, mtaandika kwenye YouTube yako Othman Michael Online TV. Bila shaka TV hii itatoa tangazo fupi tu kwamba safari Kwa mukhtasari kidogo imevunjwa kwa sababu hatujapata ruhusa kutoka kwa Allah, haina haja zikawa tena zote, lakini ikiwepo safari bado itabidi zote zitoe taarifa. Kwa hiyo pamoja na yote, pia hizi nazo zisikilizieni zitasema nini, ambako mbele yetu tuko na Saimgwa online, tuko na Al-Khairi online, tuko na Omar Bakari online, tuko na Sky Modern online, tupo pamoja na Qiblatain online. Kama sijakosea, niko pamoja na Babdeo online, lakini pia niko na Riyadh online pamoja na Akasha ambayo ipo kule Mombasa online TV na nyingine nyingi za Kiislamu inshallah khairi, Mungu azibarikie sana. Lakini nataka kusahau kuna darasa online TV. Kuna darasa online TV kwa umuhimu wake. Hizi zote zitaeleza taarifa hii biidhnillahil karim. Sasa basi, leo tulale. Kesho tunazo namba nyingi sana. Tunazo namba nyingi ambazo unaweza ukapiga, si neno, lakini namba hasa ukizipiga utanipata mwenyewe. Shekhe, ndoto inasemaje? Tujiandae kukupokea. Basi mtatumia namba hizi nazitaja, afu nitakuonesheni. Utapiga namba +255 784 122 alafu 858. Watu wasema nasoma kwa nguvu sana, wacha nisome Kiswahili. Jumlisha 255. Yani hii ni kodi ya Tanzania 255 au 255 halafu 7 8 4 1 2 2 8 5 8. Yani hii ukiipiga kuanzia kesho moja kwa moja utanipata mwenyewe. Lakini uniulize safari tu inshallah khairi, na mengine kuhusiana na tiba. Maana katika jamii ukitoa taarifa watu wengi wanapokea, wenda azimu wanapokea, waliokuwa timamu wanapokea, wasoelewa wanapokea, sawa eh? Maana mtu aweza akakupigia simu, shekhe, hivi mbingu itadondoka lini? Maswali hayo yanakuwepo mara nyingine. Namba ya pili ni jumlisha 255 692 420 091, ambayo kwa kizungu inaitwa +255 692 420 091. Hizi hapa na zitapigwa picha inshallah. Nirudie kusema tena, Mwenyezi Mungu akionyesha istikhara ya leo, nami nitakuwa nimeiconfirm safari. Ni juu yenu kunipigia nikuambie nitakuja sehemu gani, halafu itakuwa lini, ama karibu. Kama ndoto itakuwa imeenda sawa mpaka nimeitisha watu namna hii, basi hilo jambo limewiva. Lakini pia ikiwa kinyume, nitumie fursa hii kumtaka radhi yule ndugu yetu. Tulitamani sana kuja kwa ajili yake, na mara kadhaa tumepewa mialiko sana, lakini mambo huenda kwa kuandikwa. Kama Mwenyezi Mungu tukimshauri ikaonekana hakuna kheri, nitumie fursa hii kumtaka radhi. Mwenyezi Mungu atakapotaka tutakuja kuonana siku zingine, tutakuja kuonana siku zingine, lakini tutaivunja safari. Nakumbuka zama za Nabii Allahi Musa, yuko mcha Mungu mmoja, kisa refu sana. Watu wake walikuwa wataka akapambane na Nabii Allahi Musa. Akawakataza, akafanya istikhara, istikhara ikamkataza, lakini akathubutu kwa sababu ya utashi wa watu wake. Kwa kweli alipata hasara na aliangamizwa na alikasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo masala ya istikhara ndo dini yenyewe. Istikhara sio kuoa tu, maana mtu anafanya istikhara kwa sababu anataka kuoa au kuolewa. Istikhara hata katika biashara, istikhara hata katika safari. Nami sasa nishakuwa mutayaqin, nishaona mengi wazi wazi kwamba da, nisingesali istikhara ningekwenda na maji. Kwa hiyo mara nyingine napata faida. Kwa hiyo lakini ikijibu sisi tutakuja inshallah. Naomba tukome hapa. Nilikuwa najua nitaongea dakika 10, lakini ndio hivyo. Mtu ambaye si mfasaha hawezi kuongea kifupi kama mimi. Lakini tu yani radhi niseme jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.